Rais William Ruto amewaahidi wakazi hao wa kaunti ya Mombasa kuwa serikali yake itakabiliana na ufisadi na kwamba atabadili sheria ili kukabiliana na kesi za ufisadi katika muda wa miezi 6. Rais ameyasema haya wakati wa uzinduzi wa miradi ya maendeleo eneo la Pwani.
Wavuvi hapa ya kwamba nitarudi.
Katika ziara yake eneo la Pwani hii leo, Rais William Ruto ameonya vikali watakaojihusisha na ufisadi, huku akisisitiza kuwa ufisadi hauna nafasi katika utawala wake.
Nimekuja hapa vile vile.
Rais vile vile alisisitiza kuwa ipo haja ya kubadilisha sheria kupunguza muda wa kusikiza au kuamua kesi za ufisadi hadi miezi 6.
Mambo ya ufisadi tutakabiliana nayo hapa kwa hapa. Mimi nimetangaza juzi ya kwamba mambo ya ufisadi tunabadilisha sheria ili kesi zote za ufisadi isiwe inachukua miaka 10, ichukue miezi 6. Wale wameibia serikali ya Kenya na wananchi wa Kenya waweze kupelekwa kotini na waweze kufanyiwa yale watafanyiwa kotini in 6 months so that we can deal with the challenge of corruption and integrity in the Republic of Kenya.
Rais aliyanena haya wakati wa uzinduzi wa miradi 5 ambayo inatarajiwa kuimarisha uchumi samawati na itagharimu takriban shilingi bilioni 1.7.
Na ndio sababu hiyo leo mimi nimefika hapa na niko na hundi ya shilingi bilioni 1.7. Hiyo pesa bilioni 1.7 itaenda kwa vikundi 612 ambazo ni za counties 5 ya hapa Pwani.
Viongozi wa eneo la Pwani wameahidi kumuunga mkono rais, ikiwemo gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir.
Mimi kama Abdulswamad Sharif Nassir ni mwana wa ODM, na mimi nitakununulia machungwa uweze kupata vitamini, uweze kusukuma wilbaro yako.
Mvurya alifanya kazi nzuri, kumregesha kwako pwani nzima imefurahia, lakini zaidi sana pia kwa kumchukua Ali Hassan Joho. Ali Hassan Joho ni mchapakazi na mahali umemweka ninajua ya kwamba anaenda kufanya kazi.
Ziara hii ya siku 3 iliyoanza jana imeibua hisia mseto baada ya wakazi wa Pwani kumpokea rais vyema licha ya maandamano ya hivi majuzi dhidi ya serikali yake. Ndongo Pauline, Runinga ya KU.